Ehe, nina ubuyu. Unaambiwa mambo yamekuwa moto, yani Kenya na Tanzania zinataka ziungane ziwe nchi moja. Yani nchi moja kivipi sasa? Yani nchi moja ni kama hivi, yani hapo kunatakiwa kuwe na mume na mke kutoka Kenya na Tanzania. Sasa ni yupi huyo? Hebu tulia kwanza hapo hapo. Na kuletea hivi, yani ni kutokea Madare nchini Tanzania, kitu ambacho kinanukia kwa sasa hivi. Yani zile video picha zilikuwa zikisambaa mtandaoni, zikiwaonyesha wawili hao wakila bata la kutosha, wakila bata maeneo tofauti tofauti, wakiluka majoka, wakiluka mapini. Sasa wanaambiwa watu wameona kama si vyema waanze kuluka wakitokea nyumba moja, japo mwanzoni walitibuana, kila mmoja kala 500 zake. We 500, yani wakala kila mmoja kala 50 zake. Hapo kidogo naeleweka. Kila mmoja akala 50 zake, yani namaanisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanataka wafunge ndoa. Yani kinachoendelea kwa sasa hivi huko Madare mambo ni fire. Tanasha inasemekana ametolea nje ilo ombi kwamba afungishwe ndoa ya mkeka, akapiga rusa la kasi kama zote, akaluka huko, akaamua haiwezekani, mimi ndoa ya mkeka, mimi sio ndoa ya mkeka bwana, nenda kwetu Kenya wakujue, wakina Khaligraph huko wakujue, wakina Eric Omondi wakujue. Akalitolea nje hilo kimya kimya, mimi sijatoka kwenye sehemu za koko, yani mimi sio mbwa koko bwana, mimi ni mbwa ambaye nafugika, yani natumwa sokoni na kurudi nyumbani. Akagoma. Sasa Tanasha inasemekana amesema Diamond Platnumz aende nyumbani afate taratibu ili ifanyike sherehe kama sherehe na si ndoa ya mkeka kama vile umefumaniwa. Tanasha kaipingua hiyo, kaipangua kwa nguvu zote. Huyu Mkenya kairuka sarakasi za kutosha. Sasa kinachoendelea sasa hivi, mwisho wa siku Diamond huyo akaona basi isiwe kesi, wakaanza kusoma kisomo cha mwanao, yani mwanae, yani yule Naseeb Junior kutokea huko huko kwao, yani kutokea 001, yani kutokea huko Kenya, akaona si kesi, yani mtoto wao Naseeb Junior akasomewa kisomo badala ya kufunga ndoa ya mkeka. Wakafanya mambo ya ndugu na wale wa ndugu wake karibu, washikaji na wengine wengi, wakakaa pamoja, wakaungana kama kusalimiana na kuweka mambo sawa kwa ajili ya hiyo shughuli. Sasa unaambiwa shughuli mambo ni fire, shughuli mambo ni moto, ndoa iko fire. Sasa ni kwa nini iwe ndoa ya mkeka kwa msanii mkubwa huyu, isiwe sherehe kubwa, yani ndoa inayoeleweka, ndoa yenye nguvu? Kwa nini tu shehe atoke huko aje afungishe ndoa kimya kimya bila hata kwenda huko kwao Kenya? Ndivyo inavyoendelea kwa sasa hivi. Hatuelewi kwa mabebi mama wengine hao, yani Zari the Boss Lady, hali yake ikoje huko akipata hizi taarifa za kunyapia nyapia, na sijui hali yake ikoje huyo bimama, kwa sababu alikujaga Bongo kipindi fulani akalabata na mshikaji maeneo kama yote kwenda kuangalia mpira Simba huko ikicheza, lakini sasa ni kama vile kamtolea nje, sijui kwa sababu ya mwili, sijui kwa sababu ya umri, hata sielewi. Lakini sasa unaambiwa Diamond Platnumz kwa Tanasha ni kama hafurukuti hivi, yani akohoi. Tanasha kikohoa tu, jamaa kasharuka faster, ameshapeleka ndinga, ameshapeleka vitu vya maana na vile vitu vyenye nguvu. Kinachoendelea Mondi, yani unaambiwa hoi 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 hahe hoi hahe. Hivyo ndivyo ilivyo kwake Diamond Platnumz ambaye anafanya vyema sana kwenye game lake la mziki, na of course masista du wengi tu wanamshobokea ili tu labda huenda wawe karibu naye, wengine chawa kama uchawa kama vyote. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye ni maarufu, yani hivyo ndivyo hasa kwa mtu ambaye mambo yake yanakuwa hayaeleweki. Nasema hivyo kwa sababu huyu jamaa mambo yake yamekuwa mengi sana, yani yeye usipozungumziwa kwa ubaya basi atazungumziwa kwa wema basi, na naona kama ubaya ni kama mwingi, yani kiki ni nyingi.
kuliko vitu vya kawaida. Basi ndo hivyo, sijui kwa Hamisa Mobetto wa hapo hapo kwao, yani nchini Kenya, nchini Tanzania, sijui hali ikoje huko, yani kwa sababu kila mmoja kati ya hao wote ambao amezaa nao wanamtamani, yani bado wanamhitaji, wanamtaka, na mbwembwe zingine kibao, kila mmoja anataka akae, yani pale Madale akajimwaye mwaye, akaogelee libichi lile la Madale lile, akajirushe kwenye maji yale pwi, alafu akakae kule juu gorofani, yani aingie jikoni akaangize mama Dangote aweze kula. Sasa inasemekana hiyo nafasi imekubaliwa, yani Diamond mwenyewe ameelewa mzigo. Oh, japo wengine wanasema yeye mtu mwenyewe mwanamke chapati, Diamond hambiliki. Yawezekana ananengua vizuri usiku. Usiku wapi sasa ananengua? Hapana, sivyo unavyomaanisha. Namaanisha blaza wao huko Kenya, huko Tanzania ameelewa show ya huyo wanayemsema shepu yake mbaya. Hivyo hata mwenyewe aliimba, lakini ndo hivyo mzee kaelewa mzigo, anataka uweke ndani kihalali, akae ajilie kiuhulaini. Ajilie nini? Ajilie ugali kutoka kwake Tanasha. Sivyo kama unavyofikiri bwana. Yani apate ugali wa Tanasha, apate ubwabwa. Unaelewa ubwabwa wewe? Yani ale ubwabwa wa Tanasha, ale wali wa Tanasha, ale hata zile pizza kama anaweza kupika hata baga apate kutoka kwa Tanasha ambaye anatokea huko Kenya. Basi hivyo ndivyo kilichopo chini chini, kwamba huyu jamaa kaoza kabisa kwa Tanasha na anataka afunge naye ndoa. Na sasa Tanasha amepangua hilo ombi lake la kwamba wafunge ndoa bila hata familia ya huko kuwepo. Akaona se, usinichezee wewe, mimi sijatoka sehemu za kijingajinga, nimetoka kwetu, nimelelewa. Hebu rudi kwetu kule ulikokuwa umeenda kipindi fulani hivi, basi nenda wakutambue kivizuri, uwaeleweshe unataka nini kwangu, alafu kisha ndivyo tufanye harusi au tufunge ndoa na si ya mkeka. Basi jamaa itabidi aelewe na akubali kile kilichoamriwa na huyu bidada kutokea Kenya bila hiana, na yeye akakubali. Ila sasa wakamfanyia kisomo Naseeb Junior, na inasemekana eti bidada amebadili dini, yani ameshakuwa Muislamu, yani amesha slim. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni mwendo wa Allah Akbar. Kama nakosea nisamehe hivyo hivyo, lakini ndo hivyo. Tanasha Donna akabadili dini, ameenda huko kwake Diamond ili mwanaye aweze kulelewa katika misingi ya baba Muislamu, mama Muislamu. Mimi sitaki kujua sana kuhusiana na dini iko vipi, kwani inaweza ikaathiri vipi kama kila mmoja anaenda kwenye imani yake na wakakutana na wakaendelea na maisha. Mimi sielewi kama kutakuwa na tatizo lolote kuhusiana na dini mpaka mmoja amfuate mwenzie, na mimi naamini kama amemfuata mwenzie basi itakuwa kaenda tu kwa sababu anataka olewe, lakini si kwa mapenzi ile kwamba anataka au ameamini hiyo dini ni imani safi. Sasa hivyo ndicho kilichopo mpaka sasa hivi. Hebu tuambie kwenye maoni hapo kama unaelewa zaidi lingine kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na Diamond Platnumz. Toa maoni yako, asante. Mimi ni Mr. Michapichapi. Asante, bye bye.